Yes, Yanga ambayo imepania na inaendelea kuboresha kikosi chake kwa kuendelea kutia nguvu kwa kuweza kusaini wachezaji wa nguvu zaidi na wenye kiwango cha hali ya juu ili kuja kuweza kupambana ama kuja kuleta ushindani kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na malengo ya kikosi cha Yanga ni kuweza kuutoa ubingwa ambao wameukosa kwa misimu miwili mfululizo, na ubingwa huo umekwenda kwa watani wao wa jadi, nazungumzia Simba Sports Club. Sasa imefahamika na inazungumzwa kwamba Yanga wapo kwenye mazungumzo na moja kati ya mshambuliaji ambaye ameshawahi kukichezea kikosi cha Simba Sports Club ambaye kwa sasa anachezea moja kati ya klabu ambayo inapatikana pale nchini Zambia. Jiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia taarifa hizi mbalimbali na kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi za usajili, kuweza kufahamu ni nani ambaye ameingia na nani ambaye ametoka. Na ukizungumzia kwenye tetesi za usajili ama swala zima la usajili, kikosi cha Yanga ambacho ndicho kinaonekana mpaka sasa kimeshafanya usajili wa nguvu sana baada ya kuleta baadhi ya wachezaji ambao ni viungo pamoja na mabeki ndani ya kikosi hicho ambao watakuwa na ushindani kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa mbali na kuendelea kuleta viungo pamoja na wakabaji, lakini pia kuleta mabeki ndani ya kikosi cha Yanga, imefahamika kuwa mabosi wa Yanga wapo kwenye mazungumzo ya mwisho na kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Napsa Stars FC ya pale nchini Zambia, na mzungumzia Laudit Mavugo ambaye amewahi kuichezea kikosi cha Simba kwa misimu ya nyuma ambayo ilikwisha kupita. Lakini pia Yanga chini ya kocha mkuu wa timu hiyo Mkongomani Mwinyi Zahera amepanga kuweza kukisuka kikosi hicho kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ili wachukue ubingwa wa ligi na ambao unashikiliwa na kikosi cha Simba mpaka sasa hivi. Timu hiyo ambayo tayari imeshakamilisha usajili wa wachezaji 9 ambao ni kipa Faruku Shikalo, Maibini Kalengo, Isa Bigirimana, Lamine Moro, Patrick Sibomana, Papi Eriki Rutenga, Abdulaziz Makame na Ali Sonso ambao mpaka sasa hivi tayari wameshakwisha kumwaga wino ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa huyo atakuwa ni mchezaji wa kulipwa ama professional player tunasema kwa kikosi cha Yanga, na atakuwa ni mchezaji wa saba kuweza kutoa ndani ya kikosi hicho, akiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wageni katika kipindi hiki cha usajili. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetoka kwa rafiki wa karibu wa mshambuliaji huyo, mabosi wa Yanga tayari wamemfuata Mavugo, na kama mazungumzo yakienda vizuri na wakifanikiwa ama wakifikia mwafaka mzuri, basi ataweza kusaini ndani ya kikosi hicho. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa Mavugo ambaye amewahi kuichezea Simba atasaini Yanga baada ya kuwepo kwenye orodha ya washambuliaji ambao kocha Mwinyi Zahera anawahitaji katika kikosi chake kwa msimu ujao. Ameongeza kuwa mabosi hao tayari wamefanya mawasiliano na mshambuliaji huyo atakayecheza pacha na mshambuliaji wa Zesco Kalengo ambaye tayari amesaini mkataba wa miaka miwili ndani ya Yanga. Na nukuu, anasema hivi: Yanga imemfuata Mavugo kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya awali ili wamuongezee katika usajili wao wa msimu, na kama mazungumzo yakienda vizuri basi atasaini miaka miwili ndani ya Yanga. Kocha ndiye aliyetoa mapendekezo ya kumsajili baada ya kujadiliana na msaidizi wake Mwandila Noeli ambaye pia ni raia kutokea pale nchini Zambia aliyefuatilia ligi ya nchini humo akiamini ataisaidia Yanga kwenye msimu ujao. Mavugo ni kati ya mshambuliaji tishio hivi sasa Zambia, hivyo kama Yanga wakifanikiwa kumsajili basi watakuwa na kikosi tishio msimu ujao wa ligi. Mwisho wa kumnukuu moja kati ya rafiki wa karibu wa Laudit Mavugo ambaye alikuwa akizungumzia ishu ya Mavugo. Lakini pia baada ya kutafutwa makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela kuweza kuzungumzia hilo, amesema hivi: kocha ameacha orodha yake ya wachezaji anaowahitaji kusajiliwa kwa uongozi ambayo tunaendelea kuifanyia kazi, na tulichopanga ni kusajili mchezaji yeyote atakayemhitaji katika usajili wake, na hilo linawezekana, na nisingependa kuweka wazi huyo mshambuliaji yupo au hayupo kwenye orodha yake ya usajili. Kikubwa ni kuweza kuvuta subira. Mwisho wa kumnukuu Fredrick Mwakalebela. Hizo ndo taarifa ama tetesi za usajili, na kinachozungumzwa ama nilichokuwa nakizungumza ni kuhusiana na tetesi za Yanga kuweza kumsajili moja kati ya washambuliaji ambao wameshawahi kuichezea Simba Sports Club, Laudit Mavugo ambaye Anacheza pale nchini Zambia kwa sasa, hivyo huenda akasaini ndani ya klabu ya Yanga kama dili litakwenda ama mazungumzo yatakwenda vile ambavyo inatakiwa kuwa. Tusubiri tuone kama Laudit Mavugo atarejea tena kwenye ardhi ya Bongo, na safari hii kama ataenda kuivalia jezi ya kijani pamoja na manjano, nazungumzia pale Twiga na Jangwani kwenye kikosi cha Yanga Sports Club. Acha maoni yako, ni muhimu sana na mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, na kutakia siku kuu njema.